Mchungaji? Nani afundishaye mwanamke awe ni shemasi? Hayo ni mapokeo, neno la Mungu lakataa. Hayo ni mapokeo, neno la Mungu lakataa. Wapi unaposoma mwanamke awe mchungaji? Nani afundishaye mwanamke awe ni shemasi? Hayo ni mapokeo, neno la Mungu lakataa. Hayo ni mapokeo, neno la Mungu
Mungu ameweka wazi sifa za kiongozi wa kanisa lake duniani. Kisoma Timotheo wa kwanza sura ya 3 aya ile ya kwanza hadi ya 12 inaonyesha kuwa mchungaji ni lazima awe mwanaume, na tena mwanaume aliyeoa. Vivyo hivyo na mashemasi na wawe waume wa mke mmoja. Hizo ndizo sifa za kiongozi wa kanisa la Mungu duniani. Inashangaza leo kuona katika makanisa eti mwanamke anakuwa ni mchungaji ama shemasi na mwanaume asiyeoa anakuwa ni mchungaji ama shemasi. Mambo haya ni machukizo mbele za Bwana. Ninakusihi kupitia wimbo huu tukafanye matengenezo na Bwana atubariki.
Jihadharini na wachungaji wenu, hawahubiri ile kweli ya Mungu. Wao wajali mishahara na kununuliwa magari, na watoto wao wasomeshwe kanisa. Ukweli wao hawausemi. Jihadharini na wachungaji wenu, hawahubiri ile kweli ya Mungu. Wao wajali mishahara na kununuliwa magari, na watoto wao wasomeshwe kanisa. Ukweli wao hawausemi. Wanawake waleo wanavaa suruali, hata makanisani wavaa navyo vimini, na kichwani wavaa mawigi, masikioni heleni. Ninyi ndugu, mnasoma wapi? Mbona mwakosoa Mungu? Kichwani, wavaa mawigi, masikioni heleni. Ninyi ndugu, mnasoma wapi? Mbona mwakosoa Mungu? Wanawake waleo wanavaa suruali, hata makanisani wavaa navyo vimini, na kichwani wavaa mawigi,
Mungu ametoa maonyo juu ya mavazi. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, naye mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa kufanya hivyo ni machukizo mbele za Mungu. Tunaonaje leo mmomonyoko wa maadili jinsi umevyoenea ulimwenguni kote? Kina dada wengi na kina mama wengi wamekuwa wakivaa nguo za kubana kuonyesha viungo vyao, na wakina kaka wengi wakivaa modo ambazo zinazuru afya zao. Kwa kufanya hivyo tunaendelea kumchukiza Mungu, na siku ya hukumu tutapaswa hukumu. Mungu akusaidie sana unaposikia ujumbe huu, ukafanye matengenezo kwa ajili ya kumlaki Bwana Yesu Kristo. Mungu akubariki sana.
Jihadharini na wachungaji wenu, hawahubiri ile kweli ya Mungu. Wao wajali mishahara na kununua.
Na watoto wao wasomeshwe, ukweli wao hawausemi. Jihadharini na wachungaji wenu, hawahubiri ile kweli ya Mungu. Wao wajali mishahara na kununuliwa magari, na watoto wao wasomeshwe kanisa. Ukweli wao hawausemi. Mbona ninyi mnasali kwa kupayuka payuka, tena mnarukaruka, wengine warusha mateke, wengine hunena lugha zisizokuwa na maana. Robo shika ndingili, hiyo ina maana gani? Wengine hunena lugha zisizokuwa na maana. Robo shika ndingili, hiyo ina maana gani? Mbona ninyi mnasali kwa kupayuka payuka, tena mnarukaruka, wengine warusha mateke, wengine hunena lugha zisizokuwa na maana. Robo shika ndingili, hiyo ina maana gani?
Ukisoma kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 6, Yesu anakataza kusali kwa kupayuka payuka katika kanisa la Mungu. Hivyo basi inatakiwa tusali kwa adabu na kicho mbele za Mungu. Lakini pia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:1 na kuendelea, Yesu anakataza kunena kwa lugha pasipo kufasiri. Robo shika ndingiri, hiyo ina maana gani? Basi na awepo wa kufasiri ili wanaosikiliza ule ujumbe waelewe ni kitu gani ambacho kinakwenda kuzungumziwa.
Jihadharini na wachungaji wenu, hawahubiri ile kweli ya Mungu. Wao wajali mishahara na kununuliwa magari, na watoto wao wasomeshwe kanisa. Ukweli wao hawausemi. Jihadharini na wachungaji wenu, hawahubiri ile kweli ya Mungu. Wao wajali mishahara